Hello, mambo vipi? Uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii ya Teacher Sharak? Kupitia katika official mitandao ya kijamii ya Bodi ya Mikopo nchini Tanzania HESLB, kuna taarifa ya ufafanuzi kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo ni vyema sasa tukakupitisha katika taarifa hiyo ili ujue nini kinachoendelea. Watu wengi wamekuwa wakiuliza, je, wale tuliofanya application za mikopo katika mwezi March wa mwaka 2024 hatima yetu ikoje? Na vipi kuhusu wale ambao hawajapata malipo ya pesa yao ya boom mpaka leo hii tunavyozungumza katika awamu hii ya nne, hatima yao pia ikoje? Basi HESLB wametoa PDF ambayo ina majibu ya maswali hayo ambayo huenda nawe ukawa unajiuliza. Taarifa hiyo iliyochapa katika mitandao ya Instagram, Facebook na kadhalika kunako inayomilikiwa na bodi hii ya mikopo, wanasema kama ifuatavyo: Taarifa kwa umma, ufafanuzi wa maoni ya wadau mitandaoni, Ijumaa Mei 31 mwaka 2024. Mosi, tunashukuru kwa maswali mazuri na maoni na ushauri kuhusu hali ya malipo mbalimbali kwa wanafunzi wanufaika ambayo yamekuwa yakitolewa kupitia mitandao yetu ya kijamii iliyothibitishwa ya Instagram, X zamani Twitter na Facebook kupitia HESLB Tanzania. Tunawashukuru na kuthamini sana maoni hayo. Pili, kwa ujumla maoni hayo yamegusa maeneo makubwa matatu ambayo: A, hali ya malipo ya fedha ya kujikimu yani meals and accommodation allowances. B, malipo ya ada ya mafunzo yani tuition fees. Alafu C, hatua iliyofikiwa ya kupangwa mkopo wa wanafunzi wa diploma waliotimiza maombi ya mkopo kwa mwezi Machi mwaka 2024, na kipengele D ni kufunguliwa kwa dirisha la kuomba mikopo kwa mwaka 2024-2025. Tatu, kufuatia maswali, maoni na ushauri mbalimbali, tunapenda kufafanua kama ifuatavyo. Tukianza na swali A, malipo ya fedha za meals and accommodation kwa wanafunzi ambao hadi leo Ijumaa Mei tarehe 31, 2024 bado hawajalipwa awamu ya 4 yaani quarter 4 yanakamilishwa na hadi kufikia Jumatatu ya Juni 3 mwaka 2024 yatakuwa wanafunzi wote wameshapata. B. Malipo ya ada ya mafunzo yani tuition fees kwa wanafunzi waliopangiwa ada ya mafunzo yani student with tuition fees loan fees allocation nayo yameanza kufanyiwa kazi na wiki ijayo vyuo vitaanza kupokea fedha hizo. Namba C, wanafunzi wa stashahada walioomba mkopo mwezi Machi 2024 na wenye sifa waliokamilishwa upangiwaji wa mikopo na hadi kufikia Jumatatu Juni tarehe 3, 2024 wataweza kuona taarifa katika sipa zao. Alafu kipengele cha itakumbukwa kuwa sehemu kubwa ya kundi hili walikidhi vigezo na wamepangiwa, na wachache waliobaki ndio ambao upangaji wa mikopo unakamilishwa. D. Aidha, dirisha la kuomba mikopo kwa njia ya mtandao kwa mwaka wa masomo 2024-2025, wanafunzi wanashauriwa kutembelea katika website ya mikopo yani www.hesb.go.tz ili kusoma mwongozo mbalimbali yenye maelezo ya kina kabla ya kuomba mkopo. Tangazo hili limetolewa na Bodi ya Mikopo Tanzania HESLB, makao makuu Dodoma. Wewe ndio future, timiza wajibu wako. Kwa hiyo yale maswali mengi ambayo mlikuwa mkiniuliza kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, HESLB wamewasikia na wametoa majibu yake kama nilivyoyafafanua. Endelea kusubscribe chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata uchambuzi pamoja na taarifa mujarabu, taarifa murua, taarifa nzuri kuhusiana na masuala mazima ya elimu ndani ya Tanzania. Asante.